Studioni tunaungana na Salum Ali Salum ambaye ni makamu mwenyekiti wa TANFORD. Hili ni jukwaa maalum la kitaalam la uratibu wa biashara ambapo linaunganisha wajasiriamali wa Kitanzania kutoka Umoja wa Falme za Kiarabu huko Dubai. Kule tunasema habibi come to Dubai. Basi leo we have the right man. Karibu sana.
Asante sana.
Karibu Crown.
Asante sana.
Mara unasimamia falme za Kiarabu, basi karibu kwenye falme ya hapa.
Nafarijika sana.
Miongoni mwa sababu zinazopelekea uwepo wa shughuli za uhamiaji ni pamoja na kutafuta fursa za ajira, hususan tubobee kwetu sisi wa Tanzania. Kama makamu mwenyekiti wa jukwaa la wajasiriamali la TANFORD, tuambie, ni kweli hizi fursa ni nyingi sana ughaibuni au tunaambiwa tu tukariri hicho kitu?
Fursa zipo nyingi sana. Zipo nyingi sana na kuzimaliza zote hatuwezi Watanzania peke yetu. Lakini ningependelea Watanzania wazifahamu na pia wahamasike kwa ajili ya kwenda kuzifanyia kazi hizo fursa.
Unavyosema fursa ni nyingi.
Ndio.
Watu tumekariri kwamba mtu atakwenda let's say Dubai au nchi za Kiarabu kufanya kazi ndani, kuendesha magari, kufanya usafi.
Ndio. Ndio.
Kuna fursa nyingine tofauti na hizo?
Zipo fursa nyingi sana. Hizo fursa unazozungumzia ni fursa za chini, lakini kuna fursa ambazo zinaweza kuwafanya vijana wetu au majenzi wetu wazidi kunufaika na waonyeshe nguvu zao kwa familia zao ili waweze kujimudu kimaisha, na zinaweza zikawapiga hatua katika maisha yao. Zipo nyingi sana. Mfano mdogo tu labda nikupe, wengi wanachukulia kwamba biashara ya teksi, labda hata biashara ya teksi kwa upande wa Dubai wapo wanachukua wafanyakazi kwa ajili ya kuendesha teksi, wanawatrain, lakini time ambao unafanyiwa training na mshahara unalipwa.
Oh, okay.
Yeah. Unafanyiwa training lakini na mshahara unapewa. Unaweza kujikimu ile kwenda rudi nenda rudi kwa ajili ya kusoma. Kwa hiyo na ukitizama mshahara wao sio mdogo ukilinganisha na sisi nyumbani. Japo kama maisha ya Dubai ni expensive, lakini you can make. Yani una uwezo wa kusave pia na ukatuma nyumbani.
Za kurudia nyumbani.
Yeah, kwa sababu unakuta mtu hana kazi, haingizi pesa. Lakini kule at least unapokwenda ukafanya hata hiyo ya tax, tuseme hata hiyo ya tax, lakini tayari unakuwa ushafunguka akili kwamba unatafuta opportunities nyingine ukiwa upo ndani ya Dubai. Kwa hiyo kuna fursa nyingi sana nyingine ambazo kama vijana wengi sasa hivi wapo kwa ajili ya kuendesha shughuli zao za cargo ambao ni air cargo, wanafanya shughuli hizo ambao ni wengi sana. Sio kwamba mtu mpaka awe na capital kubwa ndio afanye shughuli hizo. Wengine wapo wana capital ndogo na wanafanya shughuli hizo na wanaendesha maisha yao.
Vipi kuhusu wa vijana wenye taaluma? Kama ukiangalia serikali ya awamu iliyopita kuanzia kwa hayati Magufuli alitengeneza hizo standard fulani. Kuna kipindi Tanzania kila mtu ilikuwa inabidi arudi shule kutafuta vyeti.
Ndio.
Vipi kuhusiana na fursa za vijana wenye taaluma fulani? Tuanzie na hii ya kwangu. Naweza kupata kazi Dubai?
Unapata sana sana tu. Tatizo kubwa kwa Watanzania wanakimbia interview. Hilo ndio tatizo kubwa ambalo tunalo sisi.
Tutaki mahojiano.
Yani inapokuja chance ya vacancy, wanaambiwa njooni mfanye interview.
Interview.
Yani ukitizama wale watu ambao wanakuja kwa ajili ya kufanya interview, wengi wao ni wa Uganda, wa Kenya, wa Burundi. Yani wa Tanzania unakuta ni wachache. Na nilijaribu kuhoji, nikaambiwa kwamba wengi wa Tanzania katika watu ambao wanaingia katika interview wanakuwa ni either katika watu 20 anaweza katokea mmoja. Na sisi ambao tunafanya interview wanasema kwamba tunawapa priority kubwa Tanzania, lakini hawajitokezi. Sasa awe wawili, watatu, wanne, hao wanaoingia tunawachukua moja kwa moja, hatuwapitishi kwenye mchujo.
Haya jamani, mmesikia. Maana mnasemaga oh, yeah. Yani Viswahili vinakuwa vingi, kumbe tunaogopa kuhojiwa. Sasa tutapataje hizi kazi kubwa kubwa kama hakuna Gen Z popote pale mlipo, naomba mchukue fursa hii. Kama ndo unajiunga nasi, unasikiliza Kasri la Kikeke na hiyo ni sauti ya Salum Ali Salum. Huyu ni makamu mwenyekiti wa Tanford. Hili ni jukwaa la kitaalam linaloratibu biashara, lakini pia unataka kwenda kwenye nchi za Umoja wa Falme ya Kiarabu kujitafutia riski, basi unashauriwa kwenda Tanford Direct. Kama unavyosikia hapa, tunataka kukimbilia kuendesha magari na kuendesha taxi, kumbe wenye degree nafasi zipo, mnaogopa interview. Hatari sana, sijatarajia hicho. Tanford inasaidia vipi wajasiriamali mbali na hawa vijana waliowekeza kwenye swala la usafirishaji? Fursa zingine ni zipi?
Kwa sasa
Maana Tanzania imeshamiri sasa kwa biashara.
ni kweli, ni kweli, ni kweli. Kwa sasa sisi kama Tanford tulijikita sana kwanza kwenye haya makampuni, au kwa sababu sisi Tanford tupo karibu wakurugenzi wa makampuni mbalimbali, viongozi wote ni kutoka huko, na huu umoja wa Tanford una makampuni mengi ambayo yanafanya biashara ya cargo na logistics. Mwanzo tumeanza na hii ili tuone itakavyotupeleka. Ikiwa imetupeleka target zetu vile tunavyozihitaji, basi hata hawa ambao hawana ajira tumesema tutawabeba. Tutawabeba kwa maana ya kwamba sasa hivi Dubai nafikiri wana stop visa za baadhi ya nchi za Asia nyingi, nafikiri zimestopishwa kama Pakistan, na ndo wengi sana wanaofanya kazi kule sasa hivi. Sasa unakuta hii ni chance ya kwetu kuleta watu wetu.
Alikuwa unatueleza kitu hapa kuhusiana na wajasiriamali na fursa ambazo nyie mko nazo kwa ajili yao, tafadhali.
Ndio, kama nilivyosema mwanzo, tuna mategemeo makubwa ya hawa wajasiriamali wadogo wadogo, tutawaweka katika Tanford, na ikiwa wao wapo tayari kujisajili na Tanford, basi kuna fursa nyingi ambazo tutawapatia. Utakuta kuna wengine wana mazao, let's say wana mazao lakini idadi ni ndogo, hawana uwezo wa kusafirisha na kuleta mzigo mkubwa kwa pamoja.
Mzigo mkubwa.
Kwa hiyo hao pia pindi mtu atakapokuwa ni memba wa Tanford, basi anayo fursa ya kuwekeza kwa UAE au Falme za Kiarabu kwa kupitia Tanford. Kwa hiyo tutampa mwongozo wa step ya kwanza mpaka ya mwisho na akafanikisha hilo swala. Kwa hiyo tupo pia kwa ajili ya kuwakuza hawa wajasiriamali. Kuna wengine utakuta mtu ana mazao, ana mzigo au ana nyama, lakini hana uwezo wa kusafirisha. Kwa hiyo endapo utakuwa memba wa Tanford, basi utapewa push ya kuweza kufanikisha kutoa mzigo ulipo, lakini uwe na kiwango kinachowezesha.
Kwa hiyo hapa connection ya kwanza ni uwe member wa Tanford. Tanford itakupa connection zote.
Yes, zote
Hapa Bongo bwana, tunasemaga kama huna connection huna jambo.
ni kweli kabisa.
Kwa hiyo kuna mtu anasikiliza sasa hivi hapa, anapataje hii connection ya Tanford au ni kipi ajiandae rasmi anapokuja kuwasili pale?
Tanford aweze kuingia tu katika website yetu www.tanforduae.com, ajisajili, maelekezo yote yako pale.
Nice. Anakuta maelekezo yote pale. Okay, hakuna ofisi ya ana kwa ana. Tunapenda hayo mambo.
Ya, ni kweli ni mazuri sana. Tunategemea kuwa na ofisi hapa Dar es Salaam soon, lakini kwa upande wa Dubai tayari ofisi ipo. Anytime mtu akitaka kuwasili Dubai kutaka maelekezo zaidi, kuna namba zetu za simu ndani ya website, awasiliane na watu na location ya ofisi ipo pale. Kwa hiyo tutampa mwongozo mzima wa kujiunga na Tanford na ni nini atafaidika, basi yote ataipata.
Bwana Salim, wafanyabiashara wengi wamekuwa wahanga aidha kwa sababu unajua unatuma mzigo sehemu ambayo wewe haupo au umetuma pesa upokee kitu.
Ndio. Ndio kabisa. Ndio.
Natamani nifahamu kwa niaba yao, Tanford inacheza part gani hapo katikati kwa mtu anayetaka kufanya biashara na ameamua kuja Tanford iweze kumsaidia kusimamia biashara yake?
Ndio. Ndio, hilo ni moja la dhumuni la kuianzisha kwa Tanford pia, mojawapo ni hilo, kuweka usalama baina ya wateja na makampuni yanayotumia kusafirisha mizigo, kwa sababu wengi wanakuwa wanapata changamoto, mtu anapeleka mzigo, mzigo haupati, Mtu anapeleka mzigo, mzigo unachelewa, hajui sababu ni nini, na hana pa kwenda pa kulalamika.
Mzigo unapotea.
Kwa hiyo tumeweka hii Tanford kama ndio sehemu ya mteja kwenda kulalamika, ambayo sisi kama Tanford, ikiwa mteja katumia memba wa Tanford kusafirisha mzigo wake, basi sisi jukumu hilo tunalibeba na tunahakikisha kwamba mzigo wake upo salama na anakabidhiwa ikiwa katika hali ya usalama.
Na kama mzigo unatoka huku, basi kama ulivyosema awali, kiwango ni kitu cha kwanza mnazingatia.
Yes, tunazingatia kile kiwango, lakini kabla ya mtu kutaka kuondosha mzigo wake huku kwenda kule, basi tunataka kumhakikishia kwamba je, mzigo wako una kiwango kilichokidhi kwa upande wa kule, ndipo utaanza kuutoa mzigo wako na kuupeleka kule.
Wanasema hatuombei mabaya, lakini katokea sasa kuna moja ya hizi changamoto. Nyie kama Tanford huwa mnachukua hatua gani? Labda mimi nimeagiza mzigo, kila process ilikuwa sawa, ila ndio hivyo mzigo umechelewa au sijui umepotea.
Ndio.
Kuna wanasema inatokea.
Ndio.
Tanford mnafanya nini?
Kwanza tunataka tujue kwanza umesafirisha na mmoja kati ya memba wa Tanford.
Ni muhimu sana hilo.
Ya, hilo ni muhimu.
Yes.
Ikiwa umesafirisha kwa moja ya memba wa Tanford, basi hilo sisi tunalibeba kwa mikono miwili.
Kwa sababu kuna majanga unajua, unaweza kupata vitu vikapotelea huko kwa sababu labda ya ajali.
Yes, ndio, ni kweli. Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa.
Kwa hiyo kitu kinakuwa handled na mnaweza kufanya hizo wanasema refund.
Ndio. Ndio kabisa.
Safi sana. Na mnaamini wajasiriamali wanaosikiliza, ni muda sasa wa kuanza sisi kuagiza vitu kutoka nchi nyingine tu tofauti, lakini pia kumbe bwana kuna fursa za sisi kwenda Dubai kupitia Tanford, na pengine hata tusifike Dubai kwa sababu Tanford wanaweza kuhandle kila kitu. Watu wengine anasema mimi na mtaji wangu mdogo sasa, sina nauli ya kuja Dubai, ila na mtaji wangu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Anaweza kupata wanasema ile nini consultation kutoka Tanford, kwamba kwa kiasi hicho ulichonacho na fursa zilizoko huku unaweza kufanya hivi au tutakusaidia hivi.
Consultation. Yeah, Tanford pia tunatoa ushauri.
Nice.
Yeah, tunatoa ushauri pia, na ndio maana tukaandaa, kuna forum ambayo tumeiandaa, Business Forum Trade and Logistics.
Ndio vitu tunavyovipenda hivyo, ehe.
Tumeandaa hiyo kwa ajili ya kukutanisha masuppliers na customer wao na kuondoa huyu middleman ambaye kuna vitu vinafichika hapa, ili waweze wao kuvipata moja kwa moja, ili kuondoa ile njia ya sintofahamu.
Nice. Yes. Kuna ganji.
Kwa hiyo ndio maana tumeamua kuandaa hii business forum, kila mmoja aonane na mtu anaye mhitaji zaidi.
Forum inafanyika lini na wapi?
Hii itafanyika tarehe 13 na tarehe 14, 13 na 14 ndani ya Dubai Shangri-La Hotel, Sheikh Zayed Road tunaita. Kwa hiyo tutakuwa hapo hapo kwa muda wa siku mbili, na kuna makampuni mengi ambayo yatakuwepo kwa upande wa serikali na kwa upande wa kampuni sekta binafsi pia. Serikali nafikiri kutakuwepo na TPA, watakuwepo TRA, kampuni nyingi, DP World pia watakuwepo, na kuna kampuni za watu binafsi pia zitakuwepo. Kwa hiyo ningependa watu kama bado mtu hajajisajili katika hii business forum, maanake kuna vitu viwili, kuna Tanford na business forum. Hii business forum ndio ambayo tunakwenda kuifanya kwa mara ya kwanza ndani ya Dubai, na sidhani kama kuna nchi ya Afrika yoyote ambayo imeandaa ili tamasha la kibiashara ndani ya Dubai, hakuna.
Hapana, tunakutanaga tu juu kwa juu.
Yes.
Naenda China, natafuta wa China, tunafahamiana, maisha yanaendelea.
Yes. Ni kweli.
Naamini hiyo ni opportunity nzuri sana kwa kuwa inafanyika Dubai. Tuna asilimia kubwa ya Watanzania ambao ni wafanyabiashara wako Dubai, ambao ndio baadhi ya wafanyabiashara wa Tanzania wanawatumia kwa ajili ya access ya vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Tarehe 13 na 14.
Na 14.
Sasa kwa wale Watanzania ambao wako Dubai wanaweza kushiriki vipi hiyo mkutano? Ni kuna malipo au ni kuna process na wenyewe waingie kwenye website?
Ukiingia kwenye website ukishajisajili kwanza, tutapata details zako. Tukishapata details zako utapigiwa simu na kuna baadhi ya maswali ambayo utahojiwa. Lakini kwa watu ambao wapo Dubai tunaita diaspora, hao kuna package ambayo tumewekea wao kama wao kushiriki. Kwa hiyo kuna njia mbili za kushiriki. Kuna kushiriki na unaweza ukashiriki na ukaweka booth yako, kwa maana kuna booth ya kuweka kujitangaza. Let's say kama Crown mko huku, Kuna watu wanakuja Tanzania kutaka kuwekeza, lakini hawajui wafanye nini kupromote jambo lao.
Nice. Mm.
Kwa hiyo ikiwa kama we Crown yuko pale na unachukua booth yako, unaweka meza yako, unaweka matangazo yako ya Crown.
Mm.
Sasa kuna mtu kama Danube tuseme.
Mhm.
Let's say Danube.
Mm.
Danube saizi anajipromote kwenda kuwekeza Zanzibar. Lakini pengine anatafuta mtu wa kumpromote zaidi watu wakanunue nyumba either Dubai au Zanzibar pia.
Mm.
Kwa hiyo hata Crown wakiwepo pale na yeye akipita akiona, kwa sababu kutakuwa kuna exhibition ya watu kuona.
Mhm. Yes. Mm.
Kwa hiyo nafikiri mojawapo ya vitu ambavyo tunavizungumza ndo kama hivyo.
Mm.
Lakini pia kwa upande wa hawa diaspora wataamua wao wenyewe. Ikiwa mtu atachukua booth, basi kuna package ya booth. Ikiwa mtu ataamua kuingia tunakusikiliza ndani, basi zipo package zake. Lakini kwa member wa Tanford, ikiwa ni member wa Tanford ni free of charge.
Mm. Nice. Jamani tuwahi kwenye website.
Ukiwa free of charge. Kwa hiyo unapata booth na vile vile unapata kuingia ndani ya, na unakuwa na opportunities ya kuingia na watu wawili.
Mm. Wow, nice. Kwa research yako na ubobezi wako, unafikiri ni changamoto gani Watanzania wanaofanya biashara labda wako huku au wako kule wanakutana nazo endapo hawajajiunga na Tanford? Ni changamoto gani wanapata?
Changamoto ambazo wanapata, ya kwanza labda niseme kuwa wanakuwa hawana sauti moja pindi wanapopata matatizo.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo tumetengeneza hii Tanford ili mmoja wetu anapopata tatizo basi tuwe na sauti moja kama Tanford.
Mm.
Na pia la pili kwamba hii Tanford inawasaidia pindi pale mtu anapopata tatizo la let's say la kupotea kwa mzigo ambayo iko nje ya uwezo wake, lakini inahusisha mamlaka fulani. Kwa hiyo sisi kama Tanford tunalibeba sisi kama sisi na kwenda kusimama nalo.
Mm.
Kwa hiyo unakuta changamoto zipo nyingi sana. Zipo nyingi sana. Kabla ya kuwa na Tanford pia kulikuwa hakuna uwazi katika swala la usafirishaji.
Mm.
Kwa hiyo sisi tunakwenda kuliweka wazi swala la usafirishaji pia.
Huwa tunasikia mtu anakuambia tu, nimeagiza kutoka Dubai, nimeagiza kutoka Dubai. Kuna ambao wako Dubai wanasema tumeagiza kutoka Tanzania, na ni vitu gani? Mbali na chakula kama ulivyosema, kuna vitu vingine ambavyo vinaweza kutoka kwetu vikahitajika Dubai.
Vipo nyingi sana, vingi sana. Ni vingi sana, lakini sisi hatufuatilii na hatuna.
Okay. No, yani nasema nauliza hivyo kulingana na soko la uhitaji.
Soko la uhitaji ni kubwa sana.
Mm.
Dubai, naweza nikasema 85% wana import kutoka nje.
Mm.
85. Sasa unakuta kama let's say mfano mdogo nakupa kama nyama.
Mhm.
Unakwenda supermarket unakuta nyama ya Kenya.
Oh, okay.
Kwa hiyo sifikirii kwamba Kenya imetuzidi kwa kiwango cha nyama, hapana.
Na hapana, hapana kabisa.
Lakini sasa ni kwamba
Tena kwa huku kwetu Afrika juu ni Ethiopia, alafu sisi.
lakini unakuta kuna nyama ya Kenya hakuna.
Ila Tanzania haiko.
Kuna maavocado ambao kuna uhitaji mkubwa wa maavocado, na maavocado ya Tanzania yapo, lakini huyakuti kwenye masupermarket, na ni vitu ambavyo yani tuseme watu wa UAE wanavipenda sana vitu vya Tanzania kwa sababu vina ladha iliyokuwa natural.
Mm. Naamini leo kuna mkulima mkubwa, kuna mjasiriamali alikuwa na mawazo kwamba atafikishaje vitu vyake, jibu umepata. Wakati wengine wanalalamika, oh, kusafirisha ni kazi. Basi leo Bwana Salim anakuambia through Tanford hakuna kinachoshindikana. Asante sana. Karibu, unless una chochote unaweza kuambia watu wanaosikiliza sasa. Kuna wale ambao wako Dubai wanatusikiza through Radio Garden, lakini baadaye vipande vyote vitakuwa kwenye YouTube channel yetu, lakini pia pamoja na social media.
Asante sana. Mimi ni wito wangu tu kwa wawekezaji na wafanyabiashara ambao wa Tanzania, msikose hii business forum ambayo inakwenda kufanyika Dubai, kwani itafukua biashara zetu na pia itatunyanyua kama sisi tutaingia humo na kuitangaza nchi yetu, kwa sababu ni moja ya njia ya kuitangaza nchi yetu kwa kupitia hii business forum.
Mhm. Mm. Mm. Yes. Mm.
Na imani kwamba kutakuwa kuna watu tofauti wakubwa tu ambao ni wawekezaji wakubwa kwa upande wa UAE watakuwepo, masupplier wakubwa watakuwepo, Kutakuwa na watu wa real estate pia ambao ni wakubwa watakuwepo.
Mm.
Kwa hiyo tumefanya hii kwamba sisi kama Tanzania kwanza
Tarehe 13
na 14.
Na 14. Tumalizie. Sauti yako inapendeza ukiwakaribisha wewe. Pengine mimi sitakuwa Dubai bwana.
Ningependa hata nyinyi mwepo kwa ajili ya hii fursa, msije mkaikosa, manake ukikosa utajilaumu kwa nini umeikosa. Kwa sababu
Basi bosi wangu Alikiba, natakiwa niende Dubai nikatafute wateja na masoko ya kutangaza hapa.
Sawa sawa.
Asante sana Bwana Salum. Na Watanzania, ni fursa hii ya sisi kuwa Dubai kupata connection. Hakuna kitu cha thamani Watanzania tunahitaji kama connection.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.